La sokepra de la masanta rabashata. Mikantu le mare la kote prai de lo samante. Ila sokera lokantere la prai de lo teidero. Ubarikiwe mpendwa. Siku ya leo kuna misemo nitatangaza kwa sababu ya nyumba yako. Kuna misemo nitasema kwa ajili ya maisha yako. Tutasoma katika kitabu kizuri, ila leo ni siku ambayo tutaangusha sio kile wachawi walichofanya kwako, sio maadui walichosema kwako, sio jirani yako alichokifanya kwako, ila tutatumikia kwa kile ulichopanda. Leo tutakiharibu. Wewe mwenyewe leo uharibu kile ulichopanda. Nini kile ulichopanda? Nini kile ulichoweka? Nini kile ulichoweka kinaota na kinaleta madhara kwa maisha yako? Tusiwe wepesi tu wa kugusa adui yetu na kupiganisha adui yetu, lakini tutumikie na uadui wetu ama vita iliyo ndani mwetu. Bwana tubariki tena. Nasoma katika kitabu cha Wagalatia, Wagalatia sura ya 6 mstari wake wa 7, anasema hivi: msidanganywe, Mungu hazihakiwi. Yoyote mtu anayoyapanda ndiyo atakayoyavuna. Kitabu cha Wagalatia kinasema yoyote utakayoyapanda ndiyo utakayoyavuna. Ndugu yangu, ulipanda nini ndani ya maisha yako? Kuna vitu vinavyoota ambavyo wewe ulipanda kabla hujamwamini Mungu, na hapo umemwamini Mungu. Ulipanda nini? Maandiko nasema kile utakachopanda ndicho utakachovuna. Ulipanda nini mpendwa? Ndoa yako haiendeki, maisha yako haifanikiwi, batoto yako hawakusikii, nyumba yako haikamatiki, kila kitu kiko nguvu. Nini kilifanya vile? Nela soreblaidekos. Leo ni siku maka prodelebosh la kamarabashete. Wakati uko nasikia, mwambie tu Bwana Mungu, kile kyote nilichopanda wakati nilikuwa sijitambui, Baba, naomba kivunjike, kisiishi tena na kisiwe na nguvu tena. Baba, kile kitu ambacho kilisimama niliitikia, sikujua madhara yake, Mungu ukivunje. Imeandikwa, kile Baba wa mbingu akupanda, ile muti itatoshwa na itatupwa kwenye moto. Alafu kile wewe ulipanda. Wakati mwingine tusiangalie maadui, tusiangalie majirani, tusiangalie kwa sababu walikuima, kwa sababu walikupiga, kwa sababu walikutatiza. Sio. Maandiko ikasema Uria alikuwa na barua yake kwenye mikono yake ya kifo iliyokuwa ikimpeleka kwenye kifo. Wakati Yoabu akaikamata akaisoma, machozi ikamtoka, lakini Uria hakutambua nini analia. Wakati mwingine alijua kama mfalme ameandika vitu ambavyo vinahuzunisha, kumbe alikuwa akiandikiwa kifo kyake. Unaweza ukaenda kupana kifo kyako mwenyewe, ukawaambia muniue, ukawaambia muniharibu, ukawaambia munivunjie na munilahani, kwa sababu kile utakachopanda ndicho utakachovuna. Bwana atubariki tena. Mimi nasema na wewe, mimi nasema na wewe. Nasoma katika kitabu cha Samueli, Samueli wa pili sura yake ya 12 mstari wake wa 9 hadi mstari wa 14. Anasema nini? Maandiko kunatufundisha pa ile nafasi katika hicho kitabu. Maandiko inasema wakati Nathanaeli alienda kwa Daudi, Daudi alikamata Uria, akikamata mke wake, na huyo mke wake wakati alipomgusa na alipoanza kumpiganisha, akaanza akamnyang'anya, Na akatembea naye, na wakati alipotembea naye akakuwa na mimba, alitafuta mwenye mke naye akamuua. Wakati alipomuua ndipo alipokamata akakuwa na mamlaka ya kuriti ule mwanamke. Lakini Mungu akasema na Nathanael au na Nathani, huyu nabii, nenda kaseme la suka, nenda kaseme la kureblas, nenda kaseme na Daudi, maneno uliyoyatenda Daudi yamenihuzunisha mimi Mungu. Kwa nini umeharibu na umeacha neno langu na ukafanya yaliyo kufurahisha wewe mwenyewe? Daudi alilia akamwambia Bwana, samehe makosa ya kwangu, kwa sababu naitika na jutia, niliua Uria kwa mkono wa mpanga na kisha nilichukua mke wake. Bwana akamwambia, kwa sababu hiyo itakuwa ni aibu mbele ya watu, huyo mtoto hawezi kuishi, na nitaweka kifo, uovu kwenye familia yako, na mke wako atachukuliwa na mtu na atalaliwa hadharani. Hayo ni maandiko ilisema. Lakini Mungu ni wa rehema na Mungu ni Mungu mwenye uwezo tele. Alipanda kwa matendo yake mwenyewe ambayo aliyoitenda. Angalia kwenye maisha yako, matendo gani uliyoifanya ili inayokukokotea, inayokufanya hauna huru. Ulitenda matendo ya mubaya ambayo popote unapoenda wanakukataa. Ukitaka kuoa wanakukataa, ukitaka kufanya chochote wanakukataa, ukiomba kazi wanakukataa. Hakuna uchawi hapo. Hapo kuna matendo ambayo uliyoyatenda Bwana. Baba, mtoto, mama, leo tutaangalia matendo. Kama ulitenda matendo yoyote mabaya mbele ya watu, nenda kaombe msamaha, kawambie ndugu zangu, mimi ni mmoja wenu, mnisamee kwa matendo yote, na mimi najirudisha niwe pamoja nani. Na kama ulitambua kwayo matendo yako ndani mwako, uiache na itavunjwa, kwa maana imeandikwa, amekuja kuzimisha hati na hukumu juu ya maisha yetu. Katika kitabu cha Wakolosai sura yake ya 2 mstari wake wa 14 hadi kushuka. Leo ni wewe, ni Daudi uliotenda matendo mabaya, uliofanya vitu visivyostahili. Wewe leo ni Sauli, ulikuwa ukiua watu, ukipomona ndoa za watu, ukivunja mafamilia, lakini leo sakatarabu na mashataraba ya karabosh Mungu anamasantaraba ikereboya na makerebo shantarabaya. Leo Mungu anaitika, hahurumie makosa yako. Nemakarelas shikamarabatelebos. Maandiko anasema akasikia machungu kilio cha Israeli. Unaomba siku mingi mama, unaomba siku mingi baba, leo ni siku yako. Tengeneza tu. Ona aibu ya kuambia watu wakusamehe. Ona aibu ya kumwambia mume wako kwa matendo uliyomtendea kwamba nisamehe. Wewe ona tu aibu, ila uhurumiwe na uwe wazi. Bwana atakubariki. Leo natangaza, ukitika kuomba msamaha kwa hayo matendo, natangaza kwa uwezo wa jina la Yesu, hakuna uwezo itakayosimama tena na kukuhukumu na kuwa na uwezo juu yako, kwa sababu umeitika kuvunja matendo yote ya uovu, kama Paulo la sekereboshata na maraboshekereboshite losatarabandereboidekos nekaprodeleboshika. Leo ni siku yako ya ufungulivu wako. Leo ni siku yako ya uponyaji wako. Magonjwa yako ilikuja kupitia matendo uliyoitenda, kupitia matendo uliyoitenda magonjwa yakaingia kwenye maisha yako. Ulitenda usharati, magonjwa ikaingia. Mungu ni wa rehema, Alimwanga damu yake juu ya Kalvari ili kupata kukuokoa, ili kufungua. Angalia nyumba yako ilikokota mapepo kwa sababu matendo yako uliyotendea mtu fulani, ulimkosea kwa tendo fulani, na hicho kitu akakusukumia pepo. Leo nakwambia, itikia yale nayokwambia na uamini ndani ya moyo wako, kwa maana katika kitabu la soka ikatarabachendereboshata katika kitabu aidelosamanderebla, merci Seigneur, lukandereblos, katika kitari lesotarablea no sakaterebla, katika kitabu cha Waroma sura ya 10 mstari wake wa 9 hadi 10, ukiamini ndani ya moyo wako na kukiri kwa kinywa yako kwamba Bwana ametoka wafu na Mungu amemfufua, na ukiamini ndani ya moyo wako, maandiko nasema tunaamini, tunakiri kwa kinywa ili tupate wokovu, wokovu la sorebla idekosh, na tunaamini ndani ya mioyo yetu ili tupate uwaki. Maandiko nasema ufalme wa mbingu sio kula na kunywa, lakini ufalme wa mbingu la sika ekaroles ni haki, amani na furaha ya Roho Mtakatifu. Hivyo vitu vikiishi kwako wewe unaishi ufalme wa mbingu hapa duniani. Leba shikereblos, angalia matendo yako, ulipanda kwa matendo na ikorias. Kataa matendo mabaya, acha leo matendo mabaya, rudilia Bwana Mungu wako, acha losi kamante. Kama imekukujia bujito sana, kama imekukujia nguvu sana, unajitambua kweli uliwahi kukosa, lakini na mchawi akakuloga akakuambia, kwa sababu unanitendea hivi na vikuwe kama hivyo, na magonjwa ikakuingia na magumu ikawa kwenye nyumba yako. Nakwambia leo ni siku yako ya ufungulivu, na kama vimegoma kufunguliwa leo, kama reblia tes tori blesi kamaya, aminia siku ya leo pale utasema amen na kuamini ndani ya moyo wako, kila kilichofungwa, kila kilichokamatwa kinavunjwa likaidelos harapata la masantelebosh namosikarabashete namoshikamantereploriabosh la sopradeboshikamante ile soke manterebloria riboshika manterebloria boshika soreboshante. Tunasema tena, wewe ni moto uliyepanda kupitia mawazo na mafikiri ya kwako. Wewe ni mtu uliyepanda matunda ikaota, mambo ikaonekana kwenye maisha yako kupitia fikira zako, mawazo yako. Unaweza ukapanda kwenye fikira zako, kwa maana katika kitabu cha Mhubiri sura yake ya 10 mstari wake wa 20 maandiko nasema usimtukane na usimdharau tajiri, hata katika mawazo ya kwako, hata katika fikira za kwako, hata katika chumba za kwako, kwa maana Mungu atagiza wale vidudu wenye mabawa watashika yale unayoyasema hata ndani ya mawazo yako, ya watapeleka, na ni dhambi. Bwana akubariki tena. Leo ni siku yako wewe kufunguliwa. Leo ni siku yako kutoka katika utumwa lesamante, kwa maana kuna kifungo kinachoweza kuishi na kuriti, kwa maana yeye ni neno anayetutoa katika ukombozi, anayetutoa katika utumwa, anayetutoa katika vifungo. Serabashikamaya tepraidelos, kuwa huru kwa jina la Yesu. Maandiko nasema kama unasoma katika kitabu cha Wafalme la Sopraidekash, Wafalme wa Pili sura yake ya 7 mstari wake wa kwanza hadi wa pili. Huyu akida wa jeshi kubwa alikuwa akitegemea mawazo, alikuwa akitegemea nguvu yake mwenyewe, lakini ndani ya mawazo yake akapanda kifo. Akasema hata kama unga ukishushwa bei ya aina gani, we nabii uko mwongo, haitawezekana. Hata Mungu akifungua madirisha mbingu, hakuna njaa, itabaki pale pale. Kuna vitu unavyoambiwa, pokea amani, Mungu anakuwezesha, Mungu anakufungua, lakini maisha yako hautaki yafunguliwe, hautaki yafunguliwe.
Na hautaki yaokolewe, na hautaki yawe huru. Huyu akida wakati kutaka yawe huru na hayakuwa huru kabisa. Na nabii akasema tena kwake, utaona lakini huwezi kula. Miaka mingi unaona lakini hauikuli. Unaolewa lakini hauishi furaha ya ndoa, kwa maana ndani ya mawazo yako ulikuwa unasema kwa sababu mwenzio alikuwa akiteseka ndani ya ndoa yake, na wewe ukasema vile vile wanaume wote ni wabaya, vile vile wanawake wote ni wabaya, vile vile hakuna mkamilifu hapa duniani. Mawazo yako ilikuwa chafu. Ndio kwa maana dhamiri zetu ziwe safi ili tumuone Mungu. Kwa hiyo ulipanda mabaya. Unaona kila mtu ni muovu, unaona kila mtu ni mbaya, imekuwa kama hatari kwenye maisha yako. Leo nasema na wewe, tosha alama ya mawazo mbaya. Acha kuwazia mtu mwingine mbaya katika dunia hii. Usiishi mtu wa kuwazia mwenzako vibaya, wala kumpangia mwenzako mabaya, wala wa kukataa kila neno wambiwalo katika dunia hii. Hata adui anaweza akatumikishwa ili aje kubariki, kwa maana imeandikwa katika kitabu Aidelos, katika kitabu cha Isaya, Isaya sura yake ya 43 mstari wake wa kwanza kushuka: wewe Yakobo, mimi ndiye niliyekuumba, niliyekufanya. Kwa maana alisema, hata ukipita katikati ya moto, mimi Mungu sitakuacha uungue, hata katikati ya maji haitakufunika. Kwa maana mimi Mungu nitaagiza Seba, Ethiopia na Misri watende kazi kwako. Kwa nini wewe utateseka? Kwa nini wewe utalia? Kwa nini wewe utaomboleza? Kwa nini wewe utakuwa na maisha moya moya? Kwa nini utakuwa na lea turela kimaidos? Badilisha fikira zako, badilisha mawazo yako. Hauwezi kuaminia mtu, lakini itikia hata vitu anavyoongea, kwa maana maandiko yamesema, mniamini mimi na muaminie watumishi wangu. Bwana akubariki tena, ila tu kama havikamatiki, kwa maana umekutana na yeye asiyekuwa yeye. Nitakuambia kitu kimoja, nitakufundisha. Sio kila mtu anayeumbiwa ili kubariki mtu wowote. Kuna mwingine hata atabarikiwa na mtu kipofu. Kuna mwingine atabarikiwa na mtu asiyejiweza, na kuna mwingine atabarikiwa na tajiri. Kila mtu ana mahali yake pa kubarikiwa. Kuna mwingine atabarikiwa na kufunguliwa na nabii, kuna mwingine na mtume, kuna mwingine na pastori, kuna mwingine na evangelisti, kuna mwingine hata mwalimu wa neno hatambariki. Kuna mwingine hata kwa mwombaji tu, hata kwa mwimbaji tu, hata kwa yoyote atambariki na anafunguliwa, anakuwa huru. Tafuta njia yako, ondoa mawazo mbaya, kwa sababu njia yako Yesu ni kwenye mlango wako, ndani ya moyo wako. Bwana anataka ingie ili akubariki na kuwezeshe. Bwana atubariki tena. La sorebo shatamande turebadeolesukamantereblaya ereboshikamanterebloria. Nasema maneno ya tatu, haya maneno ya tatu uyaelewe. La soke prade, ulipanda kwa misemo na kwa maneno, hata vizazi vyote vimebaki vimefungwa. Katika kitabu cha Yeremia, Yeremia sura yake ya 35 mstari wake wa 5 hadi 9, maandiko anasema nini? Maandiko inasema lekarabosh na maide, hao watoto wa Kaldea walikataa. Mungu akamwambia, nenda kawambie Yeremia wajenge manyumba, waende kawambie walime mashamba, waende kawambie wanywe mvinyo. Lakini wakasema, baba yetu alikataa kutenda maneno kama hayo, alitukataza kabisa, tutaishi maneno ya baba yetu, sio kuishi maneno yako hama ya Mungu wako. Acha nikwambie, kuna misemo uliyoipanda Mke wako, ulioipanda ndani ya watoto wako, ulioipanda ndani ya familia yako, ulioipanda ndani ya watu wote, ambao inakuja inakurudilia kama majibu ya maisha yako. Leo ni siku ya kuondosha ile misemo mubaya. Leo ni siku ya kuvunja na kuharibu la sakurelas kemarabashetereblos na makerialo sapradeke kila mantarabasheterebloya kwa uwezo wa jina la Yesu. Mlikuwa wafungwa, mlikuwa watumwa, leo hamuko tena watumwa. Maneno ya baba yako leo yavunje. Kuna sheria unayoiweka, kuna kitu nacho. Acha nikwambie, kuna siri. Usiwe naweka vitu vya zamani vilivyokuwa vya zamani. Wamekuachia kichanuo kya nywele kakyungu ka zamani, wamekuachia kitu fulani kia zamani, wewe unakiweka kwenye nyumba yako, unatambuka nacho hata miji na vijiji, unatembea. Baba aliniambia usipoteze, baba aliniambia usiangushe. Sale karaboshita na mantole boshata. Leo ni siku yako ya ufungulivu. Itika kutupa vyote ambavyo baba yako aliweka ndani mwako. Itika kuondosha misemo ambayo uliyoipanda kwa watu wengine. Hawaendelei, hawafanikiwi, hawabarikiwi kwa sababu ya misemo yako, kwa sababu ya misemo yako. Nilisema matendo, nilisema mawazo, nilisema mwenendo yako. Leo vile ulivyovipanda leo utavivunja. Yesu wa Nazareti heko pale juu ya kuharibu. Maandiko nasema katika kitabu cha Isaya, Isaya sura yake ya 54 mstari wake wa 17, kwa sababu ninyi ni wana wangu, mtahukumu kila ulimi na kila silaha itakayotengenezwa itakuwa na mafaa. Ili ile silaha ivunjwe, sharti wewe uvunje vile ulivyoviweka. Wachawi wanajikinga na wanajificha kwa ile misingi mwenyewe umeijenga. Ndiyo kifuniko chao, ndiyo nguvu yao, ndiyo mamlaka yao. Hata kama ukiwa napigana, ukiwa nalia, ukiwa nateseka, wao haviwazuru, kwa sababu wanajua pale wanapoikalia. Kumbuka, shetani alitafuta riti maisha ya Ayubu kupitia Ayubu aseme tu Mungu hayupo. Mateso ngapi yanasimama kwenye maisha yako? Maneno ngapi yanafanyika kwenye maisha yako? Leo ni siku ya ufungulivu wako. La sarabosh na masakatereboshata. Maandiko nasema katika kitabu la Soreblia Dekos Wakolosai, anasema mzuri, Wakolosai sura yake ya pili mstari wake wa 14 hadi 17, amekuja kuzimisha na maati na hukumu iliyokuwa pa maisha yetu. Leo itika, leo usihukumu adui, leo usivunje uchawi, leo usiguse mtu mwingine, lakini leo ujiguse kwanza mwenyewe. Leo gusa, sema na roho yako, sema na nafsi yako. Daudi akasema na nafsi yake, amini Mungu, mtafute Bwana. Daudi alisema na nafsi yake. Unaitwa Mkristo lakini hauamini Mungu, ndio kwa maana uvunjike, ndio kwa maana utengenezwi, ndio kwa maana uishi makubwa, ndio kwa maana upokei maajabu. Yeye ni neno na yote yaliumbwa kupitia neno, na ukitaja neno la Bwana makubwa yanatendeka, yanafanyika ndani ya maisha. Koze kazi karalaho tabrukasi karabayaka na maraboshantarabashika tobrodekereboshandereblos ni maraboshanti ya la masaka robia la kanterebleya dekos na shakata prada na shakata prada robo shakerebo shata ne mama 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 shakarebo te praidelos samayeke nikapro de kereblos kama te baidelos. Kwa uwezo wa jina la Yesu natangaza juu ya nyumba yako Baba, gusa miadeke waliokuwa na matendo mabaya, leo matendo yao leo yanavunjwa.
Uliovunja kila goti na kusema kila goti litapikwa mbele ya jina lako. Hakuna matendo yatakuwa na uwezo na nguvu mbele ya maisha na Maikerios. Maandiko nasema mtawatambua kwa matendo yao. Matendo wakikutambua yatakuharibia, hali wakikutambua itakuharibia, zamiri yako wakikusikia na kukuangalia itakuharibia, misemo yako itakuvunjia na itakupomonea mawazo yako. Hata wakiwa wanashauriana, wakikuita wewe, wanasikia tu mawazo yako, wanasema huyu astahili. Hata kama ulichaguliwa kuwa jamadari, ulichaguliwa kuwa mkuu yeyote katika kampuni yoyote, hakuna kitakachoendeka kwa sababu jambo ni moja tu, mawazo yako hayapatani, hayaungani. Kama ni Ibilisi yeye aliyekuja kusimama na akakugusa akaenda kukufanya yale matendo, kwa maana kuna watu walio watumwa wa dhambi, lakini kupitia uwezo wa damu ya Yesu leo ile alama inavunjika na inapomoka kwa uwezo wa jina la Yesu. Nagusa nyumba ya watu wasioelewana, ya watu wasiokuwa na umoja, ya watu wasiokuwa na nguvu ya kuungana na kuchanga idekos. Leo bai korelas, roho ya Bwana inashuka katika kila nyumba likeria la mantereboshika marabayaka neleboshanta labaikereboshinereboidela ezokerilakuza kanterelazokea namakurekea kulaureleke ilmasiania leos nikuta ulekiaku nemokanti lakusamayaka nemoshi ikulumoikalamanda la mashike. Hakuna atabakia mtumwa, hakuna atabakia mfungwa, hakuna atabakia mgonjwa, hakuna atabakia mumaikorilesa kanta. Leo kwa uwezo wa jina la Yesu natangaza magumu yote yanamalizika, magumu yote yanamalizika. Mwingine matendo yake hajuaki kupana, hajuaki kupana mkono wa nguvu. Maandiko yanasema mkono unaotoa ndio unaopokea. Uwe na pana kwa uwezo wa jina la Yesu, na hukumu yote ilikuwa pa maisha yako haina uwezo tena. Bwana akuwezeshe na Bwana akupandishe tena. Mtoto yako ni mgonjwa wa miaka, wakati mwingine anapatikana kwenye magonjwa, ni ubishi wako na mawazo yako, au kuaminia mtu, kwa sababu ulisema ni ndugu yako aliyekwambia, kwa sababu ulisema ni baba yako aliyekwambia, kwa sababu ulisema ni mama yako aliyekwambia, ukasema anajua nini? Mungu gani anayeomba? Mbingu gani anayotafuta itanishinda mimi? Kumbuka Miriamu na Haruni walipata ukoma. Miriamu alipata ukoma kwa kudharau maneno ya Musa, walipigwa. Mapigo mengine tunayoyapitia, zamiri zetu na fikira zetu. Kumbuka vizuri, rudia mzuri, tafuta tena Mungu na umwangalie. Mtego wa Bwana uko mahali ambapo maandiko nasema katika kitabu cha Ufunuo sura yake ya pili mstari wake ule ukianzia pa mstari wake wa kwanza kufika pa hadi 5, hanajua maneno yako. Ni wewe ni mtu usiyechukuliana na watu wabaya na unawacheka. Asema ulisema watumishi wale wanaojiita watumishi, ukawaambia ni waongo, lakini Bwana akasema na kukumbusha, kumbuka wapi pale ulipoangukia, ukarudilie matendo yako ya kwanza. Maandiko nasema katika kitabu cha Mambo ya Nyakati ya Pili sura yake ya 7 mstari wake wa 14, maandiko nasema mzuri, wakati unaposoma, yeye Bwana wa huruma tele anasema taifa yangu itakayoshuka chini kwa kulia na kuomboleza atasikia maombi yao. Wakati mwingine tuangalie na tuangalie katika kitabu cha Mhubiri, maandiko nasema ni mafaa gani ya mtu kuja kukuloka? Umeshaumwa zamani na nyoka. Nyoka amekuuma. Nyoka ni matendo yako, nyoka ni dhamiri yako, nyoka ni mawazo yako, nyoka ni misemo yako, nyoka ni hali yako.
Leo uitengeneze, leo uivunje, leo uiharibu. Lesiarulekante taprealakos. Leo nasema sasa, Bwana wa majeshi, Bwana wa ushindi, kwa uwezo wa jina la Yesu, kwa uwezo wa jina la Yesu, ulikuja kutufia juu ya msalaba la korebo ya deho kerilos, kwa sababu wewe ni nyuma misemo ya watumishi wako. Nasema na mtu aliye mgonjwa apate kupona tena. Nasema na mtu aliyemtumwa atoke katika utumwa tena, kwa uwezo wa jina la Yesu. Kuanzia hapa sasa, nasema hakuna tena mfungwa, hakuna mtu atakayelia. Yeyote atakayeyasikia na kuyatumikia hawezi kulia, hawezi kuomboleza, hawezi kuteseka, kwa sababu Bwana ni mkubwa na Bwana ni mwema. Sherebo shatarabaya la sokatorebo shanterebo idelos shikamarabasheke losokotorebo shandarabayeke meribo shikamanterebla ripai de los samantereblia decos erebai de losika. Omba na mimi pamoja. Bwana Yesu, mimi mbele yako, wewe ni neno, ulikuja kwetu ili watakao kuamini na kutumikia wapate kutoka katika utumwa. Kumbe leo mimi niliyepita katika matendo mabaya, mimi niliyekuwa na dhamiri isiyokuwa safi, mimi niliyekuwa mtu wa misemo mbaya, leo neno lako wewe ni neno. Katika kitabu cha Yeremia maandiko yanatuambia yeye ni neno. Nendo alisema neno si nyundo inayovunja ama moto inayounguza. Lesoka pradelos, ulisema mwenyewe neno lako ni upanga. Wewe ukuleta usalama, ulileta upanga wa kuachanisha ubaya na mtu. Leo utuachanishe kuubaya, ututoshe kwa matendo mabaya, utuhamishe katika magonjwa tuliyoyapokea kupitia matendo. Aminia hii misemo nayoisema hapa, ili Bwana akuokoe na kuwezeshe kwa uwezo wa jina la Yesu. La soke prade lebo shata na marakante lebo shite lebo rebo shika ne marabashike lebo shata rabaya ne moshante lebo shika mate. Natangazia wanaoteseka na magonjwa wamepona, wanaotafuta mandoa wameipata, kwa sababu maandiko nasema wakati mnapoomba mwana imani kwamba mmepokea kile ambacho mnachotafuta. Kumbe kwa wakati huu lesorabashiterebladebosh makapradeleboshika sobreketereblo remanteleboshike. Mubarikiwe, mufunguliwe kwa uwezo wa jina la Yesu. Katika kitabu cha Yeremia sura yake ya kwanza mstari wake wa 19, maandiko nasema watakugombanisha watakuweza, kwa sababu sio shauri langu. Wamesimama tu na kujiweka, lakini hawatafanya lolote, hawatasema chochote, kwa uwezo wa jina la Yesu, kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo Nazareti. Leria tolemosia, hakuna nguvu yoyote itakayoishi tena kwetu. Damu ya Yesu imetukomboa. Nakwambia, kama kuna uzito unaokulemea leo, umeanguka, ule uzito hauna nguvu tena. Na kama magumu yanakuzidi, tumuite Bwana, tumtafute Bwana. Lekaraboshatarabashike nelimasheke mantarabloria irepai delekantere gloria kamaraboshike mantereblos. Bwana idelos, Mungu wa majeshi, Mungu wa ushindi, Simba kizazi kura losika, le puissant guerrier, Alpha and Omega, le Saint d'Abraham, l'Oriplay de Cas. Je déclare makerible à tout celui qui était la kurabai de los, alikuwa mgonjwa, hawana wagonjwa tena.
Vita katika mainchi ya Kongo tunaiangusha, katika mainchi ya wazungu tunaivunja, katika Rolas na yoyote matendo yanayotayarishwa katika kambi ya giza ilikuja tena kutuharibu na kutupomona ili vitufunge wenyewe. Leo tunaivunja na kuiharibu kwa uwezo wa jina la Yesu. Baba wa majeshi, kama ulikuja ulisema mababu zenu walikula mana walikufa, lakini mimi ni mkate wa uzima ambayo atakayenikula hata kuwa na uzima wa milele. Kumbe leo wale wanaoamini jina lako na wale wanaosikia neno ya leo wamefunguliwa, wamebarikiwa. Neno ni kuliamini na kuliishi. Nasema muamini na muishi, amini na ishi, amini na uishi. Ulikuwa mgonjwa, ishi matunzo. Ulikuwa mtu, ulikuwa natafuta fedha, ishi katika maisha yako fedha. Lo sairaboshete. Ulikuwa mtu wa kuomboleza, ishi amani. La seriboshika. Ulikuwa mtu wa kupigwa pigwa, ishi salama. Loreboshikea. Ulikuwa moto na marekanteliboshi pasiokuwa na jina, leo umepewa jina, leo umepewa jina, kwa maana atakuita kwa jina lako, anayekujua na anayekufahamu, kwa sababu alikuumba na alikufanya, atakuita kwa jina lako. Bwana wa majeshi, kumbuka wote wanaonisikia, uwaguse na watetee katika manyumba yao, ambapo andikapo amen, ambapo waaminiwapo hii neno wakiamini na wabarikiwe. Lo si kamaraboshi nemashike marabashe, kwa uwezo wa jina la Yesu. Lo si kamaraboshika irepaide lo si kamantere gloria maraboshika mantere gloria irebosh lo si kamaidelos lo si kamaidelos rabashike soka mama mama sheterela rikalamantule mareboshaya ilusekereboshikamanta napaire la kureblia de hos no sekete proide lo samaya, kwa uwezo wa jina la Yesu to bria de kas, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Ubarikiwe na Bwana kunyanyue kwa jina la Yesu, amen.